Mheshimiwa Rashid Shangazi atafuatiwa na Mheshimiwa Stella Manyanya. Mheshimiwa Festo Sanga ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa nafasi hii. Na mimi naomba kwanza niunge mkono hoja ya Mheshimiwa Omar Kigua kwa namna ambavyo hali ipo huko mtaani. Ni lazima sasa sisi kama wabunge tunao wajibu wa kuishauri serikali kuona namna bora sana ambayo tunaweza ikatusaidia kutoka katika jambo hili. Wote tunakubaliana kwamba miongoni mwa sababu ambazo zinachangia ongezeko hili la mafuta ni sababu za nje, lakini sisi kama nchi lazima tutafute maeneo ya matumaini kwa watu wetu, kwa sababu serikali hii ni yao na imeahidi kuwatumikia. Kwa hiyo ni vyema ikatafuta namna bora ya kuweza kuondoa changamoto hizi. Mheshimiwa Spika, mimi katika eneo ambalo ningeshauri kwanza ni sisi kwa mwezi matumizi yetu ya ndani ya mafuta ni kama lita milioni 300, ambacho ni kiasi ambacho tunakitumia ndani, japo uagizaji tunafika mpaka kwenye lita milioni 600, lakini haya mengine yanakwenda nje ya nchi. Sasa ningependa kuishauri serikali kwamba katika eneo hili tungekuja na mpango wa stabilization fund ambayo itakwenda kustabilize bei ya mafuta. Maana yake serikali ije iombe kibali kwa bunge wakakope japo bilioni 300, kwa maana kwamba angalau kila lita moja ya mafuta tuiwekee ruzuku ya shilingi 1000 ili mafuta haya yaweze kushuka bei. Hii itatusaidia kwamba hatutakwenda kugusa hizi tozo pamoja na kodi nyingine zilizoko pale, kwa sababu hizi tozo zilikuwepo miaka 6 iliyopita na hazijawahi kuwa tatizo. Kwa hiyo leo sio kwamba kwa kuwa mafuta yamepanda bei tatizo ni hizi tozo. Hizi tozo zinatusaidia maeneo mengine kama kupeleka umeme vijijini, barabara, maji na kadhalika. Kwa hiyo ni lazima kuje na maarifa mengine ya ziada ambayo yataendelea kuhakikisha kwamba tozo zinaendelea kuwepo ili miradi ya maendeleo iendelee kufanyika, kwa sababu ni wajibu wa serikali kupeleka miradi ya maendeleo, lakini bila kufumua bajeti ya serikali ambayo imeshapita kupitia hizo tozo. Solution hapa ni kuja na Price Stabilization Fund. Tuweke ruzuku katika kila lita moja ya mafuta. Tunaweza tukajipa kipindi cha miezi mitatu mitatu, kwamba labda miezi mitatu hii tutizame tupampu shilingi bilioni 300 katika mwezi wa kwanza uagizaji, mwezi wa pili, lakini baadaye tuangalie na hali huko duniani inaendelea vipi. Hilo ni jambo la haraka ambalo serikali inaweza ikalitizama. Lakini eneo la pili, jana kulikuwa na kikao kizuri sana ambacho Mheshimiwa Waziri Mkuu alikiitisha, tunapongeza kwa jitihada hizi. Lakini katika kutizama sana pale sijamuona waziri wa viwanda na biashara, na mimi naamini yeye ndio mwathirika mkubwa sana katika eneo hili, kwa sababu hapa eneo ambalo tunalizungumza zaidi ni kwenye usafiri, lakini tunasahau eneo muhimu sana la uzalishaji. Huku kuna viwanda ambavyo vinatumia mafuta haya haya kuzalisha bidhaa. Maana yake bila kuangalia eneo hili la Price Stabilization Fund, mfumuko wa bei kwenye baadhi ya bidhaa utakuwa mkubwa sana na wananchi hawataweza kuhimili hiyo hali. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na serikali kwa ujumla kwamba eneo ni vizuri sana katika hatua hii kumshirikisha kwa dhati kabisa Waziri wa Viwanda na Biashara ili aweze kuangalia sekta hii yote ya kibiashara na viwanda kwa ujumla wake. Mwisho lakini sio kwa umuhimu,
Muda wako umekwisha Mheshimiwa, asante sana.
basi asante, naunga mkono hoja.
Mheshimiwa Mhandisi Stella Manyanya atafuatiwa na Mheshimiwa Festo Sanga. Mheshimiwa Twaha Mpembenwe ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii. Nianze kuunga mkono hoja ya Mheshimiwa Kiguo kwamba tatizo hili la mafuta ni kubwa na lina athari kubwa kwenye uchumi wetu. Mheshimiwa Spika, nianze kusema kwamba kwanza naipongeza michango mbalimbali ya waheshimiwa wabunge waliotangulia, lakini niseme tu kwamba hatua zozote tutakazozichukua zisiende kuleta athari katika ile mikataba ambayo tumeshaingia na makandarasi wetu katika maeneo mbalimbali, hususan katika maendeleo ambayo tayari tulishajipangia, REA ikiwa ni mojawapo. Mheshimiwa Spika, nasema hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu tayari walishaingia mikataba Na kwa sababu kazi lazima zifanyike, pale utakaposema kwamba simamisha fedha labda ya tozo mahali fulani, ina maana unakuwa unasimamisha ule mradi, unless kama tutakuwa na uwezekano wa kutoa fedha kutoka maeneo mengine na kupeleka huko, kama ambavyo imesemwa bajeti tayari ilishawekwa. Mheshimiwa Spika, kulikuwa na swala ambalo tulimsikia Mheshimiwa Waziri, kulikuwa na jitihada ya kwenda kuongea moja kwa moja na wale wazalishaji wa mafuta ili tuweze kuyapata kwa bei ambayo ni rahisi au wao kutuuzia moja kwa moja. Huo mpango sijajua ulifikia wapi. Lakini la pili naloliona ni kwamba swala la uadilifu na lenyewe lazima tulipigie kelele. Mheshimiwa Tabasamu alizungumza siku ile hapa, hatuna uhakika, lakini tunasema iko haja ya kufuatilia. Anapolia mtu yawezekana kuna jambo, iko haja ya kufuatilia ili tuone kwamba taratibu tulizojiwekea zinaenda sawa sawa. Lakini jambo jingine, Mheshimiwa Spika, niseme tu kwamba athari hizi za mafuta tumeziongelea zaidi kwa ujumla wake. Siku za nyuma tulikuwa na taasisi ambazo zilikuwa zinapanga bei ya bidhaa mbalimbali. Sasa hivi ikiongezeka lita moja kwa shilingi 100, 200, kila mtu anapandisha bidhaa mara mbili mara tatu. Huko ndiko wanakoumia wananchi zaidi. Kwa nini huko tumekuacha kunaenda kiholela? Nimeangalia bati, bei ya bati iliyokuwa inauzwa shilingi 19,000 20,000, sasa hivi 28,000 geji 30. Ukienda kwenye mafuta hivyo. Kwa hiyo kuna maeneo tumeachia kuto kuyasimamia ipasavyo, pamoja na haki ya wafanyabiashara kuweka bei ambayo ni bei huria wanavyoona wao, iko haja ya kufuatilia upatikanaji wa bei hizo.
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Stella Manyanya, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Kabula.
Asante Mheshimiwa Spika, napenda tu kumwambia kwamba tozo zinazoongelewa ni zile ambazo hazitaathiri mapato ya serikali.
Mheshimiwa Stella Manyanya, unaipokea taarifa hiyo?
Naomba nisimjibu. Mheshimiwa Spika, niseme tu kwamba kimsingi tozo zote ambazo zipo kwenye mafuta ziliwekwa kwa sababu, na ndio maana tunaona kwamba namna ya kusaidia watu waweze kuendelea na mfumo ule wa kupata maendeleo tuliojipangia, lakini pia kuhakikisha hatukwami. Kuna kupunguza matumizi yasiyo ya lazima, hilo ndio ambalo naungana nalo.
Mheshimiwa Manyanya, kuna taarifa nyingine kutoka kwa Mheshimiwa Hadija Taya.
Mheshimiwa Spika, nataka nimpe taarifa mzungumzaji kwamba leo mabasi ya Shabiby yameongeza bei kutoka VIP 35,000 mpaka 45,000 na mabasi yale ya kawaida 22,000 ni 28,000. Kwa hali ni mbaya, waheshimiwa.
Sasa ngoja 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 ngoja, kabla sijaleta hiyo taarifa ili uipokee au hapana. Hayo mabasi yametajwa mahususi, lakini nadhani bei za mabasi zimetangazwa kwa mabasi yote. Kwa hiyo tusije tukajikuta hapa kwamba tunazungumzia kampuni moja kana kwamba kampuni nyingine bei ziko kawaida. Bei mabasi yote yametangazwa na chombo chetu cha serikali kinachoangalia bei za vyombo vya usafiri. Kwa hiyo tusije tukajikuta kwamba tunazungumzia kampuni moja hapa ya mabasi. Mabasi yote yametangaziwa bei mpya. Mheshimiwa Stella Manyanya.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunisaidia eneo hilo. Mheshimiwa Spika, ninachosisitiza ni nini? Tupo katika vita vya kiuchumi, na jambo hilo la vita zilizotokea huko kulikotokea duniani, kuna wengine wananufaika umo umo kwa wao sasa kwa masupplier wa mafuta katika nchi nyingine. Matokeo yake tunazuiliwa mafuta yasitoke maeneo fulani au vikwazo vinawekwa sehemu nyingine, lakini kuna wengine ambao wananufaika na mfumo huo kwa sasa hivi. Na hilo swala pia liko kidunia, na dunia tunaomba ituelewe. Sisi tuko katika kukuza uchumi wetu sasa hivi, wenzetu wameshatangulia, lakini kile vikwazo vinavyowekwa vinaumiza nchi hizi ambazo zinaendelea sasa hivi. Kwa hiyo lazima tutupie na jicho huko. Kwa hiyo mimi nasema kwa ujumla wake dunia hii, kwa sababu tunaongea live inatusikia, tunaumizwa katika nchi zinazoendelea.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja. Iko haja ya kufuatilia kwa karibu kuona kwamba bei za bidhaa mbalimbali zinasimamiwa vizuri na mafuta tutafute fedha itakayopatikana kupitia vyanzo vingine, lakini tozo za msingi tusiziache.
Sasa kwa sababu unaendelea kuongea, basi Mheshimiwa Ing'ondo, taarifa.
Asante sana.
Nashukuru Mheshimiwa Spika, nilitaka kumpa Mheshimiwa mzungumzaji kwamba taarifa kwamba pamoja na sababu za kidunia, lakini sisi tunazungumzia dharura iliyopo mbele yetu kama taifa. Kwa sababu zetu za ndani tuchukue hatua za makusudi, hasa kwenye tozo ambazo sio za lazima, ambazo haziwezi kuathiri masuala yetu ya maendeleo, ili kunusuru uchumi wetu pamoja na kushusha hali ya maisha kwa wananchi wetu.
Mheshimiwa, Haya, Mheshimiwa Stella Manyanya, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa, hii siipokee kabisa, kwa sababu tumefahamishwa kwamba changamoto mojawapo inayosababisha haya tuliofikia ni hivyo vita vilivyoko huko kwenye mataifa. Kwa hiyo lazima tudili na sababu zinazosababisha. Kwa hiyo pamoja na haya ya kupunguza, hii ni matokeo ya athari zinazoendelea huko duniani. Tunasema kwamba hao wanaoweka hivyo, hao wanaoweka vikwazo, hao wanaosema hili lisifanyike, wakati wenyewe pia wanafanikisha kupeleka bidhaa zao maeneo mengine, wanatuua nchi zinazoendelea.
Asante sana.